Ya kanda. Kwa hiyo nadhani kila mmoja hilo azingatie, lakini pia tukubaliane tu kwamba hizi nafasi ni za kupokezana. Kijiti ni cha kupokezana. Ngoja akikimbize na Mheshimiwa Sugu tuone jitihada zake, na kwa sababu tumeshaanza kuziona hata kabla ya kukabidhiwa. Sugu, usije ukajikwaa bwana, unakwenda spidi sana. Asante sana. Tumeona jitihada zako. Leo tumetembelea uwanja tumeuona. Jitihada zako sio tunazungumza kinafiki. Tumeona kwa macho. Tumefanya ziara pale, tumekwenda kushuhudia. Asante sana, asante sana.
Peoples. Kwa majina naitwa Alex Kimbe. Mimi nilikuwa meya manispaa ya Iringa kwa mwaka 2015 na mwaka 2020. Sisi Wanairinga kwa umoja wetu, hasa wapiga kura, tumekuja Mbeya kwa nguvu zetu kuja kumuunga mkono Mheshimiwa Sugu awe mwenyekiti wa kanda yetu ya Nyasa. Tuna sababu nyingi ambazo zimefanya tufunge safari ya Iringa tuje hapa. Jambo la kwanza, Mheshimiwa Sugu tunajua ana uwezo mkubwa kwa maana ya kiuchumi, na tayari mmeshasikia taarifa kwamba ameshanunua uwanja, ameshachora ramani, na mtafahamu kwamba kwa miaka 10 iliyopita chini ya uongozi huu wa kanda hatukuwa na ofisi. Sasa leo tunaopata kiongozi ambaye ana maono, kabla hajawa mwenyekiti wa kanda, ana uwezo wa kununua uwanja zaidi ya milioni 10 pamoja na ramani. Sisi wapiga kura hatuna sababu ya kumnyima kura. Kwa hiyo tuna sababu za msingi sana za kuunga mkono Mheshimiwa Sugu kwa sababu ana malengo ya kusogeza chama hiki kwenye Nyasa katika maendeleo ya kiuchumi, lakini na kuhakikisha majimbo yote 31 mwaka 2025 mwakani tunakuwa na wabunge wa Chadema, lakini bila kusahau mwaka huu kajipanga vizuri kuhakikisha tunashinda serikali za mitaa. Peoples.
Tuko hapa kwa sababu tumekuja kusupport kazi hii kubwa, kwanza kwa kujitoa Mheshimiwa Mbilinyi, kwa sababu hii ni kujitoa, tunajua unakuja kutumika. Kwa hiyo kukubali kujitoa, na sisi wengine tuna support na tuna appreciate kwa sababu tunahitaji changes. Kwa hiyo wapiga kura hawa waliopo ni kukutia moyo kwamba hili jambo si lako, ni jambo zima la mkoa wa Mbeya. Na nafikiri wenzangu pia watazungumza kwa sehemu yao, lakini sisi tumekuwa proud sana kuwa na wewe na tunajua tunakwenda kutengeneza historia mpya. Kwa hiyo hawa watu wataendelea kuongeza, hii ni namba chache, lakini kuna namba kubwa. Nafikiri mwisho wa siku tutaendelea kutambuana, lakini tunaheshimu sana kujitoa kwako na tunasapoti na tutaendelea kupambana kuhakikisha hili jambo tulilolianza leo tunalimaliza vizuri. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana ndugu zetu wote ambao, unajua jana nimekuwa surprised kuona watu wamesafiri kutoka mbali, na sisi watu wa Mbeya hatuwezi kuwa nyuma, hatutawaangusha, tutafanya vizuri kuhakikisha hii ngoma inakwenda kuisha vizuri sana. Niwakumbushe tu Mheshimiwa Sugu alikuwa ni mjumbe wa kamati kuu ya chama. Kwa hiyo ameshafanya kazi ya uongozi ndani ya nini ya chama, si tu kama mbunge, kama mjumbe wa kamati kuu, level ambayo inaamua masuala ya kitaifa ya ndani ya chama na masuala yanayohusiana na maendeleo ya nchi. Kwa hiyo kuja Nyasa pia ni heshima, maana ungekuwa una hiyo kwamba ni route na kamati kuu, maana umefanya kwa miaka 5.
Viwili. Wakati mwingine katika safari ya siasa mnaweza mkafanya siasa mkakutana watu kadhaa mnaoelewana katika 80% ya vitu vinavyowaunganisha. Msishangae kuona watu ambao walikuwa marafiki au wanaonekana kwenye siasa wanaendana, inapofika muda wa uchaguzi wanaamua kutembea njia tofauti. Ndio maana halisi ya kuwa kiongozi. Kiongozi ni kuweka pembeni mawazo ya wewe unanufaika na nini, lakini kuangalia maslahi mapana ya wale watu unaoongoza wanataka nini, kwa sababu mwisho wa siku sisi viongozi wote ni wawakilishi tu wa watu walio chini yetu waliotuchagua. Kwa hiyo mimi nimesimama hapa kwanza kueleza sababu ya msingi kwa nini Wile Mungai, Watu wa Iringa na watu wa Nyasa wameamua kwamba Joseph Mbilinyi ndiye anayefaa. Tuna sababu kuu moja ya kichama, moja personal. Ya kichama ni kwamba chama chetu kimeyumba hapa katikati. Chama chetu kimehitaji watu washurutishwe kufanya kazi. Chama chetu kimekuwa na viongozi wanaosema komaa kamanda wakati wao hawakomai. Chama chetu kina watu ambao hawataki kutumia pesa zao walizozipata kwa vyeo tulivyowapa sisi, hawarudishi chochote kwenye chama. Uongo kweli? Kwa hiyo hii movement mpaka tukamchagua Joseph Mbilinyi atuongoze ni kwa sababu tulitambua kwamba lile tamanio la Watanzania, matamanio ya Wananyasa kwamba Chadema ndiyo chama cha kuwavusha, kuwatoa kwenye umaskini uliokithiri chini ya CCM, kuwatoa kwenye utawala wa mabavu wale wananchi wanaotusubiri huko nje. Tuliamua sisi Wananyasa tunahitaji mabadiliko ya uongozi ili tupate kiongozi msafi, tupate kiongozi anayejituma, tupate kiongozi anayejitolea gari zake, pesa yake, mwili wake, akili yake, umaarufu wake katika kuendeleza chama na sio katika kujiendeleza ye mwenyewe. Ndio maana kila nyakati zina viongozi wake. Huu ni muda wa Nyasa kutoka kwenye utawala wa kumsujudia mtu au mtu mmoja kupanga miji yetu, nani awe kiongozi, nani asiwe kiongozi. Huu ni muda wa kupata kiongozi anayependaga mafanikio ya watu wote. Kama ni kiongozi ung'ae, kama ni kiongozi, kama wako viongozi 1000 Nyasa wanaohitaji kuwa viongozi bora, wachaguliwe wanawake viti maalum kwa vigezo. Ukitaka kiongozi wa aina hiyo, tukagundua kiongozi atakayetuletea huo uhuru ni Joseph Mbilinyi. Kwa nyakati hizi tunahitaji kuimarisha chama. Tunahitaji kiongozi wa kutuimarishia chama chetu ndani, ili tunavyoenda huko nje tuwe chama imara. Hiyo ndio sababu wengi wetu tukaamua Joseph Mbilinyi ndio kiongozi sahihi. Lakini la pili ni kitu personal. Kuna watu wanasema kwamba matendo binafsi au personal integrity kwa Kiingereza. Integrity unaweza ukaifafanua kama maadili. Kiongozi Mheshimiwa Freeman Mbowe ametufundisha mara nyingi kwamba uchaguzi ili mtu ushinde, 50% ni nani? Mgombea. Uongo kweli? Unaweza ukawa una miplani, una mistrategy, una mazingaombwe, unafanya miujiza, unatafuta matukio, lakini mwisho wa siku nafasi ya maadili ya kiongozi ni jambo la msingi. Inatazamwa kwenye makanisa, inatazamwa kwenye taasisi zote. Kwa nini kwenye chama cha siasa kama Chadema tusizingatie? Ipo kwenye katiba ya Chadema, sio? Masuala ya maadili, masuala ya kutafuta viongozi wanaokubalika katika jamii. Na niwaambie katika hilo masuala ya maadili, Joseph Mbilinyi ametuonyesha maisha yake, unaweza ukayafuatilia hata kwenye mtandao. Ni mtu kwanza kabisa wa familia, ana hofu ya Mungu. Tunamuona akipokelewa kwenye makanisa mbalimbali, tunamuona akiheshimishwa na maaskofu wengine. Mmemsikia Kimario wa KKKT, sio? Na huyu ni muumini wa Kiroman. Mimi na Sugu huwa tunataniana kwamba katika Waroma nao wajua wakali, ukimgusa papa, huyu rafiki yangu ni namba moja, naye ananitaniaga mimi wa Luteri kwamba wewe ile bana wa Luteri hamjafika ule Uroma. Anyway, nachosema ni kwamba huyu ni kiongozi, mmemsikia nini mchungaji pale Kimario wa KKKT Kijitonyama hapo. Okay. Kimaro, asante sana kwa asante. Ndio maana tunapenda wenye viti shapu zaidi wamejoin pia Chadema, wanaturekebisha.
Vigelegele kwake.
Tumeona makamanda huyu Joseph Mbilinyi Tumemuona akikaribishwa kwenye makanisa mbalimbali, tumemuona na mapokeo yake kwenye jamii, tumemuona anavyoishi akitukanwa mitandaoni, jinsi ambavyo hajibu, tumemuona alivyo na nidhamu binafsi ya pesa, tumemuona alivyo na nidhamu binafsi ya nini? Ya pesa. Kwenye katiba ya Chadema imeandikwa usielemewe na madeni, utaingia mikononi mwa wadeni wako waliokudai. Uongo kweli? Huyu hapa anaishi Chadema, anaishi katiba. Katiba inasema kila kiongozi awe na kipato halali. Usiwe na kiongozi hatujui unaishije, utaingizwa mifukoni mwa watu. Uongo kweli? Kwa hiyo kwenye swala la maadili na heshima kwa wanawake, kamanda tumemuona anayo.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.